Tamaa yetu ilikuwa matawi yote ya eneo hili tuungane nalo ili tuende tukafanye hamasa Chalinze, lakini katika matawi yote ametoka mtu mmoja mmoja, wawili wawili hivyo, kutokana na kubanwa na shughuli. Lakini ninyi hapa Kibaha Combine mkatoa kosa nzima na wanachama wa kutosha. Tumekwenda Chalinze, tumefanya uzinduzi, tumemaliza, tumerudi. Kusema kweli, mmefanya jambo kubwa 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 tena sana.
Asante, asante sana.
Na sisi kama uongozi tunatambua hicho ambacho mmekifanya. Mmeacha mambo yenu, mmeamua kuungana na Simba kwenda kufanya hamasa, na hamasa imefanyika babu kubwa, jambo letu limekwenda vizuri.
Sasa
Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tarehe 22 wana Simba wote kutoka maeneo mbalimbali tunakwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kupitia Kibaha Combine tunafahamu wapo wale ambao huwa wanakwenda uwanjani kila siku, yani maisha yao ni kwenda uwanjani.
ipo watu wengi tu.
Lakini tunachohitaji safari hii ni kuchukua watu wengine wapya kutoka Kibaha Combine kuja nao uwanjani. Kwa hiyo viongozi, na nimefurahi kuona tawi lenu lina afisa habari, semaji la Kibaha Combine.
Na
Umeona bwana, ana kazi kubwa ya kupita katika kila maeneo, kila vijiwe, kuhamasisha watu kwenda uwanjani. Achilia mbali wale ambao wana tabia ya kuja uwanjani, wale hatuna shaka, yani wale hesabu yao ipo. Tunahitaji watu wapya. Kwa hiyo viongozi, hakikisheni mnawafuata wanasimba katika maeneo yao, kuwashawishi kwenda uwanjani.
sawa.
Kwa hiyo Bwana Ahmed Ally wa Kibaha Combine, hakikisha unalitimiza hilo, hakikisha unafanya hamasa katika eneo lako hili, ita watu tuje uwanjani.
Naam. Bila shaka. Ondoa shaka. Ondoa shaka kwa hilo.
Tunahitaji ushindi tarehe 22.
Kwa uwezo wa Mungu utapatikana wa kutosha tu.
Kwa uwezo wa Mungu utapatikana, lakini vile vile kwa nguvu ya mashabiki wa Simba, kwa umoja wa mashabiki wa Simba, ushindi unapatikana.
Sana.
Na tunapozungumzia mashabiki wa Simba hatuzungumzii wa Dar es Salaam pekee, hatuzungumzii wa Temeke pekee, tunazungumzia wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima.
Sasa. Asante.
Kila mwanasimba ana wajibu wa kwenda uwanjani, kila mwanasimba ana wajibu wa kuisaidia Simba yake ipate ushindi.
Sana.
Simba sio ya Mangungu.
Sasa.
Mangungu peke yake hawezi kuisaidia Simba kupata ushindi.
Sasa.
Mangungu anaweza kuisaidia Simba kupata ushindi kama wanasimba wote watamsaidia Mangungu. Simba sio ya Mo peke yake.
Sawa.
Simba ni ya watu wote. Mo na fedha zake zote hawezi kuisaidia Simba peke yake. Lazima wanasimba wa Kibaha Kombaini, Kibaha Kongowe, Kibaha Maili Moja, wote tukamsaidie Mo, tuisaidie Simba kupata ushindi. Hata wachezaji peke yao hawawezi kuisaidia Simba kupata ushindi. Wachezaji wanaweza kufanya hivyo endapo wanasimba wa maeneo yote tutaweza kujitokeza siku hiyo na kuisaidia Simba kupata ushindi. Tarehe 22 ni siku ya kuandika historia, historia ya kumvua Wydad ubingwa, historia ya kuipeleka Simba nusu fainali.
Oye, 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 oye.
Kwa hiyo ndugu zanguni wa Kibaha, hilo ni jukumu letu, ni jukumu lenu la kuleta watu uwanjani siku ya tarehe 22.
Na halina shaka watakuja.
Tununue tiketi zetu mapema, tusubiri mpaka siku ya mchezo. Nunua tiketi yako mapema, njoo Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Kwa yote ambaye anahitaji tiketi anunue kabisa, ili siku ya Jumapili, ya Jumamosi ikifika, inakuwa ni siku ya kwenda uwanjani pekee, na itakuwa ni siku ya sikukuu.
Amina.
Kwa hiyo badala ya kwenda zako kama ni beach, kama ni wapi, siku hiyo mtoko wa sikukuu unakuwa ni Benjamin Mkapa.
Asante.
Baada ya kusema hayo, niseme tena ndugu zanguni, asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Tunashukuru sana na tunawapenda sana. Tukutane Jumamosi.
Sawa. Haya, kwa viongozi wa Kibaha Combine naomba tupate picha pamoja na msemaji wetu.